Chapride.
Yes, kama kawa kama kawis, kwa mara nyingine tena kwenye ENT Entertainment, mini Brands TZ, na moja kati ya stories ambazo zimekuwa zikitrendi kwenye mitandao kwa wiki hii ni kuhusiana na mtu mzima Bwana Diamond Platnumz, ambapo tunafahamu kwa sasa yuko na mtoto wake Naseeb Junior ambaye amezaa na msanii pamoja na mwanamitindo kutokea nchini Kenya, namzungumzia Tanasha Donna, umeona. Kwa hiyo mtoto wake imekuwa kama siku 5 hadi 4 ambazo amekuwa akionekana naye, na of course amekuwa akimposti mara kwa mara kwenye mitandao hususan Instagram, umeona, akionyesha the way ambavyo anafurahi kuwa naye na kumuonyesha jinsi gani ambavyo anampenda. Tuliona alinunua mavitu fulani vya kuchezea watoto nyumbani pale pakatapakana nini, na wengi wamempongeza kwamba ni nzuri sana kwa watoto, na of course imekuwa ni muda mrefu hajaonana naye, kwa hiyo kumfanyia kitu kama kile inamfanya mtoto awe na memory kumkumbuka baba yake kila wakati na kutamani kuwa naye, umeona. Sasa hiyo imepita hivyo na nini, lakini leo kuna video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram ikionyesha Tanasha Donna design fulani hivi akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Video hiyo inamuonyesha Tanasha akiwa amekaa na mtoto wake Naseeb Junior kwenye upande mmoja wa kochi, na hiyo video inaonyesha kwamba ina move kwenda sehemu nyingine na kumuonyesha Bwana Platnumz akiwa katika kochi jingine la pili akiwa amelala anacheza chezea simu. Na hii video sasa inatujuza kwamba Tanasha Donna yupo nchini Tanzania na tayari ameshafika kwa Diamond Platnumz ili kuungana na mtoto wake pale. Hatufahamu kama mtoto alikuja na mama yake ambaye ni Tanasha mwanzo, lakini Tanasha tumekuja kumuona kwenye video ya leo ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii na kutujuza au kutuonyesha kwamba Tanasha yupo nchini Tanzania, na wengi walitegemea labda kutakuwa na yale ma show off na nini, akiwa anashuka airport labda watu watamuona watamshuti video, lakini hatujaona hivyo vitu, ni kimya kimya tu. Na hii video ambayo imekuja kutuonyesha leo yuko kwa Platnumz. Bana, hii inaonyesha jinsi gani ambavyo mtoto anaweza akawaunganisha wazazi ambao walishaachana kitambo na ikawa poa tu, tofauti na wale ambao huwa wanaachana hawajawahi kuzaa kabisa mtoto. Kuna mchizi mmoja nimesoma comment anasema kwamba bana, ukipata peace kali inabidi uhakikishe kwamba unazaa naye. Baada ya hapo jua kwamba mkija kuachana lazima mtakuja kuonana na kukutana tena kama wazazi, kwa sababu kuna mtu ambaye anawaunganisha pale ambaye ni mtoto. Kwa hiyo video hiyo iko hivyo na unaweza kaitazama pale, drop comment yako kuhusiana na hili, una maoni gani? Mimi ni Brands TZ ENT Entertainment hapa hapa Global TV.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.